Welcome to tutorial ya Sengovevo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, tunatoa mafunzo jinsi gani unaweza ukashuti mapacha bila kutumia blue screen, bila kuwa na material mengine. Na ikiwa hii ni mara ya kwanza tunafanya kipindi hiki hapa hapa YouTube kupitia channel yako pendwa ya Sengovevo, usisahau kusubscribe na kugonga notification kwa hapo chini ili uweze kujipatia vipindi kibao. Kama wewe director, upcoming director, unataka kujifunza jinsi gani unaweza kushuti mapacha, jinsi gani unaweza kushuti ukaedit, jinsi gani unaweza ukaseti kamera yako vizuri, tunazungumzia aperture, f-stop na vitu vingine kadhalika wa kadhalika. Usisahau kusubscribe na kugonga notification kwa pembeni. Kwanza kabisa unatakiwa cha kufanya uwe na stendi, ambayo stendi hiyo itakuwezesha wewe kuweza kushuti mapacha bila kutumia blue screen. Na cha pili kabisa unatakiwa uwe na modo wako ambao utamweka mbele ya kamera yako, na hakikisha modo wako anavaa nguo ya aina moja, au kama unaweza kufanya mabadiliko kama modo anavaa nguo za aina mbili tofauti tofauti. Na kitu kingine cha kuzingatia ni jinsi gani unaweza ukaseti kamera yako na sehemu ambayo utakuwa umetega stand yako kwa ajili ya kushuti mapacha. Hakikisha kwamba kusiwe kuna mtikisiko wa aina yoyote, ili hata kwenye editing isiweze kukusumbua wala kutia ugumu wa aina yoyote. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukashuti mapacha na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaedit mapacha. Twende moja kwa moja kwenye upande wa kushuti mapacha ili tuweze kujifunza vitu mbalimbali. Unaweza ukashuti mapacha bila kutumia blue screen au kuwa na material mingi au green screen kama watu ambao wamezoea. Twende short tukaangalie jinsi gani unaweza ukashuti mapacha, alafu kisha tutarudi. Kama ilivyo ada, hapa ndipo tunaweza tukashuti video yetu ya mapacha, na tukiwa tupo eneo sahihi kabisa la kushutia, ambapo location modo wetu yupo hapo mbele kama mnavyoweza kumuona, ataweza kucheza scene ya mapacha kama wamezaliwa wawili lakini yuko peke yake. Kwa hiyo tuangalie mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi jinsi gani modo wetu ataweza kuelekeza. Bwana France, hapo utatakiwa kuwa unaongea kama unaongea na pacha mwenzio. Sawa, ambao ni wewe tena utakuwa unaongea naye hapa, lakini hakikisha distance yako ya vidole au mioyo visizidi usawa wa kupita usawa fulani, kwa sababu ya kuangalia kwenye editing isilete usumbufu. Kwa hiyo utakuwa kama unaongea na pacha mwenzio ili kuleta uwiano ambao kama mmezaliwa wawili. Kwa hiyo utakuwa unabishana naye, bwana nini nini, achana na mimi. Hapo atakuwa anakuangalia, kwa hiyo utacheza karakta mbili, utacheza hapo, utaama, utakuja utakaa hapa kama unamsikiliza pacha mwenzako anachokuongelesha. Unakuwa unaitikia vile vitendo. Sawa? Okay, tuingie kwenye kushoot sasa. Post.
Ah, jamani, huyu ndo pacha wangu mnayomuona hapa pembeni, sema mtu mwenye mbishi kinoma. Yaani huyu kila kitu kimwelekeza, mimi ndo mkubwa lakini kila kimwelekeza huyu dogo mbishi. Yaani haelewi kabisa kitu ambacho mimi namuelekeza. Wewe ongea maneno yako na kusikiliza. Mbishi nani? Wewe ndo mbishi, wewe bro mbishi. Mimi kila siku nakuelekeza vitu lakini uelewi.
Tunafungua programu yetu ya Adobe Premiere Pro ili tuweze kufanya editing, tuweze kuangalia tunawezaje kuedit mapacha. Hapa toka kidogo tuwe sharp ili tusio mengi sana, tutolee sio ya muda mrefu, tuharakishe muda. Hapo utafungua new project, utachagua hapo HDV chini, utaweka okay. Sitaelezea sana, nitaelezea siku nyingine. Hapo uta input, sitaelezea sana, nitaelezea siku nyingine kutokana na muda wenyewe hauruhusu. Tutachukua clip yetu, tuta input katika timeline hapo kama inavyoonekana. Baada ya hapo tutakata vile ambavyo tunahitaji, labda tukate ili kuweka uwiano mzuri. Tuta clean hapo, tutasogeza nyuma kidogo, tutaweka mpaka hapo. Tutaangalia hapa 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 vile tu ambavyo wewe unaona iko sawa. Cha msingi tufikie kwenye mada husika. Tutachukua clip ya pili tutaweka hapo, tuta unlock, tutaisogeza kama hivyo. Tutakuwa Mpaka hapa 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 mpaka hapa ambapo anakaa, tutaangalia kidogo distance ambapo anakaa hapa hapa, nahitaji maeneo haya, maeneo haya, maeneo haya ndio maeneo sahihi. Tutakata kama hivyo, tuta apply delete. Nitaelezea siku nyingine, sitaelezea faida zake leo kutokana na muda wenyewe hauruhusu. Tutarudisha hiyo nyuma hapo, tutaenda hapo sasa. Hapa ndipo pakuwa makini, utaenda effect. Ukishaenda effect utaiclick, lakini hakikisha hiyo clip yako ya juu ambayo ya pili ya juu yake ipo na weupe fulani hivi. Baada ya hapo utaenda effect, utaenda effect hapo, utaenda effect control. Ukishaenda kwa effect control utafungua hii ya juu hapa, utafungua kama hivyo inavyoonekana, kisha utakuja hapa kwenye hii pen tool. Hii pen tool hapa inaonekana hapa, ucholee vizuri ili uweze kuiona kwa ufasaha, maana usije ukachagua kitu kingine kawa shida. Unapokuwa unashindwa unaweka tu comment yako chini, nitakuelewesha vizuri. Unakuja na pen tool yako mpaka hapa, unachora chora pen tool yako hapa, chora pen tool yako, chora pen tool yako hapo. Nakuja hii nayo rekoda hii kidogo ina shida, rekoda hii kidogo ina shida. Hapo unachora kama hivyo inavyoonekana, unachora kwa ufasaha, kisha usichore nje ya frame ili isije ikaonekana kama imekatwa. Unachora kama hivyo, unakuja unaiunganisha mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa kama hivi inavyoweza kuonekana hapo kwenye hiyo video. Asante sana kwa kuangalia Sengovevo, na mwisho wa video yako kabisa itakuwa inaonekana kama hivi.
Ah, jamani huyu ndo pacha wangu mnayomuona hapa pembeni, sema mtu mwenye mbishi kinoma. Mbishi nani? Kila kitu kimwelekeza, mimi ndo mkubwa lakini wewe ndo mbishi, wewe bro mbishi. Yaani haelewi kabisa mimi ndo uelewi.
Asante sana kwa kuangalia kipindi hiki, kwa mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nashukuru sana. Pia usisahau kusubscribe hapo chini na kufunga notification kwa pembeni katika simu yako au kama unatumia PC, ili uweze kufuatilia vipindi vingi kabisa vinavyokuja hapa hapa Sengovevo, ikiwa inatoka kwenye SS Studio. Welcome tena, karibu tena katika vipindi vingine vinavyokuja.